Kwa mujibu wa kanuni ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji ya mwaka 2024, leo tarehe 16 tumetangaza majina ya mipaka ya mitaa yetu ndani ya manispaa ya Moshi. Kwa mujibu wa mwongozo huo, sisi halmashauri ya manispaa ya Moshi tuna mitaa 60 na tuna kata 21 kama ambavyo tumekwisha kuzitangaza. Aidha, ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wetu wa Moshi juu ya ratiba ambayo tunatakiwa kuifuata wakati wote kabla ya tarehe 27 mwezi Novemba, siku ya kilele ya uchaguzi. Ndugu wananchi, baada ya leo tarehe 16 kutangaza majina ya mipaka ya mitaa, tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika. Tunaomba waandishi wa habari tusaidie sana kupaza sauti kwa wananchi waweze kufahamu tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya wananchi kwenda kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Aidha, ni wajibu wetu kuwakumbusha wananchi ni mwananchi gani mwenye haki ya kwenda kujiandikisha. Hana haki yule mwananchi ambaye atakuwa na sifa hizi nne. Sifa ya kwanza, lazima awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, lazima awe na akili timamu. Sifa ya tatu ni lazima awe na umri kuanzia miaka 18. Na sifa ya nne ni lazima awe mkazi wa mtaa husika. Hivyo ni mategemeo yetu kwa kushirikiana na viongozi wa mtaa husika tutakwenda kubaini wale wote wenye sifa ambao watakuwa na haki ya kujiandikisha ili kuepusha kuandika mamluki. Lakini pia tarehe 21 mpaka tarehe 27 Oktoba kutakuwa na ukaguzi wa orodha ya wapiga kura. Msimamizi wa uchaguzi ana wajibu wa kubandika orodha ya wapiga kura, kutoa fursa kwa wananchi waliojiandikisha kuhakiki majina yao ili waweze kupata fursa ya kutumia haki yao ya kidemokrasia. Ndugu wananchi, tarehe 25 mwezi wa 10 itakuwa ni kukoma kwa uongozi waliopo madarakani. Viongozi wote waliopo madarakani watakuwa wana wajibu wa kurudisha nyaraka na dokumenti zote ambazo walikabidhiwa kwa sababu uongozi wao utakuwa umefika mwisho. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 itakuwa ni zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea. Na hapa lazima ndugu wananchi na waandishi wa habari tusaidiane kuwaelimisha Watanzania wajitokeze kwa wingi ili kuweza kupata fursa ya kugombea pale ambapo watakuwa wamekizi vigezo, lakini pale ambapo vyama vyao vitakuwa vimewapa nafasi. Tukumbuke, ili uweze kupata nafasi ya kugombea lazima uwe ni raia wa Tanzania, lazima uwe na akili timamu, lazima uwe na umri kuanzia miaka 21, lakini pia lazima uwe na shughuli ambayo inakuwa shughuli halali inayokuingizia kipato. Hivyo kila mwenye sifa hizi ana wajibu wa kuchukua fomu na ana wajibu pia ya kuteuliwa. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 ambapo watachukua na kurejesha fomu. Baada ya hapo tarehe 8 mwezi wa 11 itafuata ratiba ya uteuzi wa wagombea. Na baada ya uteuzi tarehe 20 mpaka tarehe 26 wale wote ambao watakuwa wamepewa dhamana na wameteuliwa wana haki sasa ya kufanya kampeni. Na baada ya hapo tarehe 27 mwezi wa 11 itakuwa ni siku sasa ya kufanya uchaguzi. Kwa nitumie fursa hii kuwaomba sana waandishi wa habari, lakini kuwaomba wananchi tuendelee kujiandaa na kujitokeza kwa wingi ratiba itapofika kwenda kujiandikisha, na mwisho tujitokeze kugombea, na mwisho tujitokeze kupiga kura.